Kitabu cha Luka sura ya 6. Neno la Mungu linasema, ikawa siku ya Sabato moja, alikuwa akipita katika mashamba. Wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusapukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitoa mikate ile ya onyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshitakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simon aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simon aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu, nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa.
Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 6, tunaenda kufanya maombi ya kusafisha jina lako. Katika ulimwengu wa roho, jina linaweza kuchafuliwa. Na Yesu anazungumza jambo hili kwenye ule mstari wa 22. Anasema, heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufuatana na maandiko tuliyosoma, jina linachafuliwa kwa maneno mabaya yanayosemwa juu ya mwenye jina. Unapotamkiwa maneno mabaya na watu, kitu ambacho yale maneno yanaenda kufanya ni kuchafua jina lako katika ulimwengu wa roho. Inakuwa hivyo kwa sababu maneno yanabeba roho. Nikikwambia ubarikiwe, hilo neno linakuja kwako likiwa limebeba roho ya baraka. Vile vile maneno mabaya yanapotamkwa kwenye jina lako, yanakuja yakiwa na roho inayosindikiza hayo maneno. Kwa hiyo kama ni maneno ya laana yametamkwa kwenye jina lako, roho ya laana inaambatana nayo. Na watu wengi majina yao yamechafuliwa kwa namna hiyo, na kwa bahati mbaya sana hawajui hatari yake katika ulimwengu wa roho. Unisikilize, itakusaidia. Jina limebeba kibali chako na jina limebeba maisha yako. Kwa hiyo jina lako likichafuliwa, maana yake ni kwamba maisha yako yamechafuliwa. Jina lako likichafuliwa, maana yake kibali chako kimechafuliwa pia. Ndiyo maana unaweza kuona baada ya maneno mabaya kusemwa juu ya maisha yako, kile kibali ulichokuwa nacho kinaanza kupotea. Watu waliokuwa wanakuamini wanaanza kupoteza imani yao. Watu waliokuwa karibu na wewe wanaanza kuwa mbali na wewe. Inakuwa hivyo kwa sababu jina limebeba thamani ya maisha ya mwenye jina. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza a kwamba heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa hiyo jina linabeba thamani ya maisha yako ukiwa hapa duniani. Jina linabeba hatima ya maisha yako. Jina limebeba kibali cha maisha yako. Jina limebeba nyota yako. Kwa hiyo jina linapochafuliwa, ni maisha yako yamechafuliwa. Jina linapolaaniwa, ni maisha yako yamelaaniwa. Inakuwa hivyo kwa sababu jina ni mlango wa nafsi ya mwanadamu.
Mtu yoyote anayetaka kupata mlango wa nafsi yako ataupata kupitia jina lako. Na ndiyo maana wajumbe wa shetani kama wachawi wanapotaka kufanya ubaya kwenye maisha ya mtu, cha kwanza wanataka kujua anaitwa nani. Wakipata jina, wanalitumia kama mlango wa kuipata nafsi ya muhusika. Unanisikiliza? Sasa kuna watu wamechafuliwa majina yao kwa maneno mabaya. Kuna watu wamechafuliwa majina yao kwa maneno ya uzushi. Kuna watu wamechafuliwa majina yao na wachawi. Yesu anaenda kuwasafisha siku ya leo, na vibali vyenu vinaenda kutakasika na kufanywa upya kwa damu ya Yesu. Haijalishi jina lako limechafuliwa kwenye mazingira ya aina gani. Iwe ni kwenye familia, Yesu anaenda kulisafisha. Iwe ni kwenye ukoo, Yesu anaenda kulisafisha. Iwe ni kazini, Yesu anaenda kulisafisha. Mahali popote pale ambapo jina lako limechafuliwa kwa mashutumu na uovu, Yesu anaenda kukusafisha na kukupa kibali kipya. Inawezekana baada ya jina lako kuchafuka kuna kibali ulipoteza. Inawezekana baada ya jina lako kuchafuka kuna watu muhimu uliwapoteza, au kuna fursa ulizipoteza. Yesu alikuja kukitafuta kile kilichopotea. Iwe ni heshima, atakurudishia. Iwe ni fursa, atakurudishia. Iwe ni amani, atakurudishia. Iwe ni kibali, atakurudishia maradufu. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Mungu ni mwaminifu na anaenda kufanya njia kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nafsi yangu inanishuhudia kwa dhambi nilizofanya mbele zako. Nimekutenda dhambi kwa mawazo ya moyo wangu. Nimekutenda dhambi kwa maneno ya kinywa changu. Lakini nimekukimbilia wewe ili uniokoe. Ninaomba unisamee dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba unisamee maovu niliyotenda mbele za macho yako. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe nilipokukosea kwa tamaa za nafsi yangu. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe. Nisaidie nafsi yangu isipotee kwa sababu ya makosa yangu. Nisaidie nafsi yangu isiangamie kwa sababu ya dhambi na maovu yangu. Ninaomba unipe nafasi nyingine ya kusimama bila hatia mbele ya uwepo wako, maana nina kiu ya kusema na wewe ili uniokoe. Nina kiu ya kuona mkono wako ukinipigania na kunivusha. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba usinihukumu kwa dhambi nilizotenda kwenye maisha yangu. Ninaomba usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako. Ninaomba unisamehe na kunifutia makosa yangu yote. Ninaomba damu ya Yesu inisafishe na kuniondolea hatia zangu zote. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kuniondolea uchafu wote. Nisaidie niweze kuishi maisha matakatifu na nikupendeze wewe siku zote. Ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya Yesu inipe kibali kipya cha kusimama patakatifu pako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa umenisikia na kunisamehe. Asante kwa kunipa kibali na neema. Nami ninawasamehe watu wote walionikosea. Nawasamehe watu wote walionilipa mabaya badala ya mema. Nawasamehe watu wote walionikosea kwa maneno na matendo yao. Nawasamehe kwa usaliti na hila walizofanya dhidi ya maisha yangu. Nawasamehe kwa uharibifu na hasara walizonisababishia. Nawasamehe kwa maovu yote waliotenda kwenye maisha yangu. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe. Nawasamehe.
Nawasamehe, nawasamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa kunipa mamlaka ya kushinda nguvu za giza. Asante kwa kunipa uhalali wa kutumia damu ya Yesu kama silaha. Najivika silaha zote ulizonipa sawasawa na Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Napinga hila za shetani zinazoinuka dhidi ya maisha yangu. Nashinda falme na mamlaka za kiroho zinazojiinua kwenye maisha yangu. Nashinda wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya wanaopigana na mimi. Nawadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu. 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 Napangua mashambulizi ya kiroho yanayowinda jina langu. Napangua silaha za kichawi zinazoshambulia jina langu. Nazipangua kwa ngao ya imani. Nazipangua kwa ngao ya imani. Nazipangua kwa ngao ya imani. Nazimisha mishale ya pepo wabaya inayowinda jina langu. Naizimisha kwa ngao ya imani. Naizimisha kwa ngao ya imani. Naizimisha kwa ngao ya imani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta agenda za kichawi za kuchafua jina langu. Nafuta agenda za wanadamu za kuchafua jina langu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Ninaamuru zipoteze mamlaka ya kufanya kazi dhidi yangu. Ninaamuru zipoteze uhalali wa kufanya kazi dhidi yangu. Ninaamuru zifutike kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Najifunga kweli ya neno la Mungu katika ulimwengu wa roho. Nakamata mateka mapepo ya uongo yanayowinda kuchafua jina langu. Nakamata mateka wajumbe wa uongo wanaotumika kuchafua jina langu. Nawaweka mateka kwa jina la Yesu. Nawaweka mateka kwa jina la Yesu. Nawaweka mateka na kuharibu agenda zao. Nawaweka mateka na kuharibu mipango yao. Nawapiga na kuwatawanya kwa njia saba. Nawapiga na kuwatawanya kwa njia saba. Nawapiga na kuwatawanya kwa njia saba. Nawapiga, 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 nawapiga na kuwatawanya kwa njia saba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mawakala wa kuzimu mliotumwa kuniaibisha, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Mawakala wa kichawi mliotumwa kuniaibisha, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nawadhoofisha na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawadhoofisha na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawadhoofisha na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta uchafu wa kiroho uliowekwa kwenye jina langu. Nafuta laana za kiroho zilizowekwa kwenye jina langu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta maneno mabaya yaliyochafua jina langu. Nafuta maneno ya uzushi yaliyochafua jina langu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Yafutike, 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 yafutike kwa damu ya Yesu. Yafutike kwa damu ya Yesu. Yafutike kwa damu ya Yesu. Roho za uharibifu na uchafu, Roho za uharibifu na uchafu, toka, achia jina langu. Toka, achia jina langu. Toka, achia jina langu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho za kukataliwa na kupoteza kibali, toka, achia jina langu. Toka, achia jina langu. Toka, achia jina langu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Navunja misingi ya aibu inayofuatilia jina langu. Navunja misingi ya kushindwa inayofuatilia jina langu. Naivunja kwa jina la Yesu. Naivunja kwa jina la Yesu. Naivunja kwa jina la Yesu. Ivunjike, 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 ivunjike kwa jina la Yesu. Ivunjike kwa jina la Yesu. Ivunjike kwa jina la Yesu. Nakomboa nguvu ya jina langu kwa damu ya Yesu. Nakomboa kibali cha jina langu kwa damu ya Yesu. Nakomboa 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 kwa damu ya Yesu. Nalitoa jina langu kwenye vinywa vya watesi wangu. Nalitoa jina langu kwenye vinywa vya watesi wangu. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa jina langu kwenye vinywa vya watu wabaya. Nalitoa jina langu kwenye vinywa vya watu wabaya. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa jina langu kwenye vinywa vya wajumbe wa shetani. Nalitoa jina langu kwenye vinywa vya wajumbe wa shetani. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Nalitoa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Natakasa jina langu kwa damu ya Yesu. Natakasa kibali cha maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nafuta kila giza la kiroho lililotumwa kufunika maisha yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Natamka nuru ya Kristo kwenye jina langu. Nuru ya Kristo iangazie jina langu. Naunganisha jina langu na nguvu ya damu ya Yesu. Naunganisha jina langu na uzima wa damu ya Yesu. Naunganisha jina langu na roho ya kibali na neema. Nami natamka ya kwamba jina langu limefanyika nuru kuanzia leo. Maisha yangu yataangazwa na nuru ya Yesu Kristo. Sitaaibika milele. Nitaheshimika na nuru yangu itaangaza daima. Sitashindwa mimi. Sitashindwa mimi, kwa sababu Yesu amenishindia katika yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 6 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 7. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ukifa leo, unaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kuchukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe Dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu, ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani initakase sasa katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unisaidie niweze kusimama na kudumu ndani yako. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Na kama umebarikiwa na unasikia Roho Mtakatifu anakuongoza kuniunga mkono kulipia gharama za urushaji wa vipindi hivi, napenda kukupa nafasi ya kufanya hivyo. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba za simu zinazoonekana kwenye video. Sadaka yako inapotufikia inatusaidia sana kulipia gharama za urushaji wa vipindi hivi kila siku, lakini pia inatusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Mungu akubariki sana na akutane na mahitaji yako kwa utukufu wa jina lake. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.